Kuna mchezaji mmoja Yanga na kuna mchezaji mwingine tena yupo Yanga apate nafasi.
Ndio.
Yule akipata nafasi, huyo mchezaji mbili zina ubora wa kukaba, mbili zina ubora wa kuendesha timu katika Yanga wanavyocheza kipindi cha kwanza na staili wanaocheza Yanga kipindi cha pili, wanacheza ni vitu viwili tofauti.
Katikati hapo. Hujakutana na Musabala Conte Dizonga kweli? Kama cheupe labda.
Mbona mimi naweza?
Mbona kama hapa na pale sio mbali?
Alafu mbona mimi ndo shughuli zangu?
Acha niweke, ikapigwa bomba hiyo.
Akaweka ile piga kichwani.
Ai.
Tabia kupiga kama Ndambwile. Akija kuaminiwa, oya Chagamba, ai.
Mimi nataka niwafungulie kodi. Kuna mchezaji Miraji alisema
Nyingi. Nani na nani kapoteza?
Dube kapoteza takribani 6 za
Unakuta Dube peke yake. Dube kapoteza nafasi 6. Rasta yake unaona kabisa ina mawazo ya benchi. Rasta ina vumbi ile Balakonte hiyo.
nimeiona akifanya hivyo.
Umeiona ehe. Yanga wameshinda goli nyingi. Lakini kwa mtu ambaye anayejua mpira, ushanelewa, Dube anahitajika kukumbushwa sana majukumu yake. Anapiga eda, anapiga pasi ya eda.
Ali pia Eda, assist ya Eda ile.
Afu Meddie Kagere akajikunja kama acrobatic. Tunapoelekea, ushasoma, huu uwezo binafsi utakuja kukata.
Utakuja itabidi
Lakini kuna kitu kimoja tunatakiwa tuwakumbushe Yanga.
sawa.
Ushasoma, ile tiba uliokuwa unaotafuta msimu uliokuwa salama ndo unakuta kama lile goli ambalo aliofunga Edmund. Ushasoma, maana hata sisi walitufanyia iko kitu kwenye dabi.
Sawa sawa.
Umeona eh? Hata kipindi cha pili.
Kipindi cha pili tano.
Lakini tulimuona Lydia Ucho mechi na Black mechi na Tabo.
Alikuwa hawezi kucheza chini huku.
Tumekuja kugundua mzaa Benjamin Mkapa. Angola alienda kutafuta maisha tu.
Kumbe huyo anaenda kutafuta ile piga kichwani bado wanapumua msimu huu. Young African wameipeleka Angola pale uwanja wa Novemba 11 ambapo matokeo dhidi ya Wiliete SC ni 3-0 wakipata matokeo ugenini kwenye hatua za awali kabisa kuelekea michuano ya CAF Champions League, nafasi ya kwenda makundi hiyo hapo. Bila shaka kwa mimi ninachokiona mpira wa dakika 90, lakini wale mabwana wakija taifa sidhani kama wanaweza kurudisha zile goli tatu. Zaidi wanatakiwa wakaifuatilia mechi ya Vitalo dhidi ya Young African ambayo ilitamatika kwa magoli 10-1 peke yake. Niko na Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, X Factor wa Finest Online, wengine wanapenda kumuita captain kutoka Ubelgiji. Na juzi tu nimemuona na uzi wake mwingine tena mpya wa kimataifa. Nimekuja tuzungumze naye kuhusiana na ile touchline ambayo kazi yetu kubwa ni kuvizungumza vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimechukua nafasi kwenye ulimwengu wa soka, huku tukiwa tunawezesha na kampuni babe ya bima MGen, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, nikimaanisha ya kwamba utapata bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia utapata bima kwa ajili ya makazi ama bima kwa ajili ya nyumba yako, bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MGen, pasipo kusahau bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi pia utaipata MGen, ambao wao wanapatikana makao yao makuu Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale, na hapo ni jijini Dar es Salaam ndiko wanakopatikana. Lakini kwa wewe ambaye unapatikana mbali na Dar es Salaam utawapata MGen ama huduma za MGen utazipata kupitia mawakala wao ambao wanapatikana maeneo yote, na huku wakifanya kazi masaa 24 wakupewe bima ndani ya muda ambao una uhitaji. Lakini pia nisahau kuambia kwamba taarifa njema kutoka Kauga Kanzu Classic hivi sasa bado anaendelea kukupa ofa ya 60% kwenye kile ambacho wewe unakihitaji. Hapa nikimaanisha ya kwamba kile ambacho ulikuwa kikinunua kwa shilingi 80,000 sasa hivi ukienda na 80,000 yako utavipata vyote viwili. Yaani kile kimoja utakipata vikiwa viwili. Lakini kama utahitaji ukipata kile kile kimoja utakipata kwa shilingi 50,000 peke yake. Makao makuu ya Kauga Kanzu Classic yanapatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, Mtoa Tanga na Arusha. Lakini pale Dodoma watoto wa Ikulu utawapata Kauga, Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Shukrani kubwa sana ziwaendee Azam TV kwa kile ambacho jana wamekifanya, pamoja na ugumu wa namna ya kupata kurusha matangazo, lakini bado walisema kwamba tunahitaji Watanzania wafahamu kinachoendelea Novemba 11 pale Angola, na hatimaye tulishuhudia japo kwa ugumu mkubwa sana ambao Azam waliupata, lakini shukran sana, tumeona kilichotokea. Miraji mara moja, Che Guevara X Factor, kwema
Awe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, shwari kabisa, sijui na familia yako.
Shwari kabisa. Hawajambo nyumbani? Amia hawajambo wote.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Labda wanafamilia wa Finest, na kama yupo mwenye changamoto Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Amin, amin, amin.
Miraji, pamoja na yote ambayo tumeyashuhudia jana, lakini Young Africa wameondoka na ushindi wa goli 3-0. Ile piga kichwani, nyundo imegonga mara tatu, na wale vijana sidhani kama watapumua tena, kwa sababu kama wanakuja hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kugeuza matokeo, lazima warudie zile mechi za awali ambazo Young African amezicheza misimu iliyopita, afu waje kwa tahadhari kubwa, kwa sababu kama nyumbani kwako umeshindwa kupumua, ugenini Miraji itakuwaje? Dakika 90 zilikuwaje jana Miraji?
Hakuna adui mtoto.
Ulisema juzi ile kwamba yoyote anayekuja mbele yako usimwangalie,
Benjamin Mkapa bado kuzika.
bado kuzika tu.
Bado kuzika.
Kuna watu wanasafirisha kuja kuzikia huku, inakuja kuzikia ugenini.
Kwa hiyo chuma itatoka Angola inakuja kuzikwa Benjamin Mkapa. Tumekuja kugundua mzaa Benjamin Mkapa. Angola alienda kutafuta maisha tu.
Kumbe huyo anaenda kutafuta maisha Angola, ila sasa kumbe nyumbani ni Benjamin Mkapa. Kwa hiyo lazima arudi nyumbani.
Benjamin Mkapa aliondoka akiwa mdogo.
Watu wakajua ni Mwangola.
Kwa hiyo anakuja kuzikwa Benjamin Mkapa.
Miraji, dakika 90 za jana, Wiliete SC dhidi ya Young African.
Ndio.
Nimeona kikosi, mimi mwalimu alinifurahisha sana pale katikati alivyokuwa ameanza.
Ndio.
Japo bado kuna mengi ya kuyazungumza Miraji, ila natamani kujua dakika 90 kwako zilikuwaje?
Ndio. Dakika 90 zilikuwa za kimbinu, shanelewa.
Ndio.
Unajua mchezo wa mpira ni mchezo wa hesabu sana.
Ni kweli.
Makocha wana kazi kubwa sana wanapoweka mitego yao, na mwingine umeona anataka kutegua ile mitego.
Ndio.
Ushanaelewa? Huyu anaweka mitego, huyu anataka kutegua. Ushanaelewa? Kuna kazi kubwa sana.
Ndio.
Unaweza kuona mchezo ulikuwa mwepesi, lakini unatakiwa ulisifu benchi la ufundi na wachezaji wenyewe.
Sana. Umsifu benchi la ufundi kuchukua ile mbinu ambayo imesababisha mechi ikawa nyepesi.
Yanga walitumia muda mchache sana kuwasoma Wiliete kwa sababu Wiliete hawana uzoefu kwenye mashindano ya kimataifa na wamefanya sajili nyingi sana baada ya ligi kuisha.
Kabisa. Yaani baada ya kuona sasa tunakwenda kimataifa,
Lakini Yanga walichokifanya, benchi la ufundi ni lile lile.
wameshindilia wachezaji.
Kwa hiyo kitu ambacho kilichowapa ubora kwenye ligi ndio kitu kile kile watakuja nacho kwenye mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga alirusha jiwe kizani, ajui lile jiwe litampiga nani.
Na alijua na limempata.
Yaani Yanga alienda kuwasoma Wiliete kupitia benchi la ufundi tu, kwa sababu wale wachezaji ulioona jana, kwa wachezaji takriban 7
Wageni wote wameanza ni wapi?
walioanza wote ni wapya. Kwa hiyo Yanga kaenda kucheza na benchi la ufundi.
Kwamba sisi hatujui wachezaji wanachezaje.
Walifanya vizuri kwenye ligi ya ndani, tutaondoka na mifumo ile ile.
Ndio. Ya ligi yao ya ndani.
Ya wale jamaa wanakimbia sana pembeni, wanakimbia sana kati.
Kati.
Sasa tunaenda kuwaua vipi? Lazima tuwekee midfield 4, na hizi midfield 4 mbili zina ubora wa kukaba, mbili zina ubora wa kuendesha timu katikati.
Katikati hapo.
Maana yake ukimzungumzia Duke Abuya, ukimzungumzia nani Andambwile, ushasoma, ukimzungumzia Pacome, ukimzungumzia Dumbia.
Ndio. Azizi Andambwile.
Umeona hapa kuna vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kuna ukabaji na kusogeza timu, alafu kuna kusogeza timu.
Afu kuna kusogeza timu peke yake, ambapo hapa tunamzungumzia
Ushanielewa? Kwa hiyo maana yake hao wawili wakienda, umeona, kusogeza timu juu, wakienda kuongezeka tena wawili, tutapata ile shape ambayo sisi tunaitaka.
kuna wawili.
Maana yake timu yoyote yenye asili ya kukimbia hakikisha unaenda kukamata midfield.
Sawa sawa.
Yaani kiungo chao na hakikisha akivuki mstari wa kati.
Si ndio kinachowakimbiza?
Maana yake kiungo kikivuka mstari wa kati, Chagamba wana faida mbili. Cha kwanza, wanaweza kuondoka spidi kupitia kati.
Ndio.
Wanaweza kuondoka spidi kupitia pembeni.
Zia pembeni na si wanatumwa na wa midfielder kule mbele kule.
Na wanaongezeka, umeona, kwenye boksi lako wakiwa takriban watu watano au wanne. Takriban watu watano au wanne.
Namba ambayo inatosha kabisa kuingia kwenye box.
Maana yake namba inatosha. Na timu yote ambayo inakimbia lazima ikuite. Ukishakuja maana yake ushapunguza idadi ya ukabaji, alafu wao ndo wanakimbia.
Ili wakimbie.
Aidha nyinyi mbaki wanne, mmoja akaenda kusogea mpo watatu, wao watu wanne. Hiyo ni hatari ujue.
Ndio. Ndio.
Kwa timu yote inayokimbia hiyo ni hatari. Kwa hiyo sasa Yanga walichokifanya wao au kitu ambacho walichoini wao kuhakikisha 6 na namba 8 hawavuki mstari wa kati. Maana yake wao wawe namba 4 na namba 5 ili Azizi Andambwile asogee, ili Duke Abuya asogee, umeona, Dumbi asogee, Pacome asogee.
Wabaki huku huku. Duke Abuya asogee, Dumbi asogee.
Ndio maana Yanga ukiangalia kwenye boksi la mpinzani walikuwa wapungui takriban wachezaji 7 mpaka 8.
Ndio.
Kwa sababu tayari wameshaipush timu.
Ushanielewa? Ya, maana yake wameenda kuweka viungo ambao wanaweza kumiliki mpira na wanaweza kupiga pasi za hatari. Na wameenda kuweka viungo ambao wanaweza kukaba na vile vile kwenye kumiliki mpira na kupiga pasi za hatari. Ushanielewa? Ndio maana hata lile goli la kwanza waliopata Yanga, umeona? Ile ni yani ile walihitaji kutoka kupitia ile mipira yao.
Ndio wakakwama.
Ushanisoma? Maana yake wavuke mstari wa kati, chuma ipigwe pembeni. Umeona? Azizi Andambwile kwa ubora wake. Ushanielewa? Kuja kuangalia alianza pale kurukwa Pacome.
Ndio.
Pacome alianza kurukwa. Maana yake Azizi Andambwile akirukwa, aidha ipigwe kushoto au ipigwe kulia.
Au ipigwe kulia mtu akimbie.
Watu wakaongezeke kwenye boksi la Yanga, watu walete hatari.
Ndio.
Azizi Andambwile kwenye utulivu, kwenye kiwango bora, aliupokonya ule mpira kwa usalama zaidi, akasogeza, akaona mbona mimi naweza, alafu mbona mimi ndo shughuli zangu.
Mbona kama hapa na pale sio mbali? Acha niweke, ikapigwa bomba hiyo.
Akaweka ile piga kichwani.
Ai.
Bado anapumua.
Mtu alirukia huku. Pamoja na kwamba golikipa aliruka lakini haku.
Sina neno Chagamba. Na ukiangalia kiwango anachokionyesha Azizi Andambwile, anaenda kuweka tangazo kwa Musa Balakonte. Hayo maisha ambayo mona, hayo maisha ambayo unaopitia sasa hivi itabidi uyazoee.
Na mimi nilipitia vile vile.
Mimi niliyapitia hayo. Tena afadhali hata wewe dakika 20 unapata.
Lakini Miraji 15 jana alicheza.
Si nini salipata dakika 20?
Labda anza nyongeza.
Ngao.
Lakini Miraji wakati ngoja Miraji.
Ngao alipata dakika 20. Jana kapata takriban dakika 15. Afadhali hata yeye Balakonte, Azizi Andambwile hizi hatua mwisho mpaka kwa mkopo alitolewa.
Kakupata. Miraji, wakati Young Africa anacheza Kigali, pamoja na kwamba Azizi Andambwile alisababisha goli ambayo Young African walifungwa, ulisema ya kwamba mimi ningempa man of the match Azizi Andambwile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wengi sana wakakuelewa kwa sababu ulitoa maelezo.
Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho ulikizungumza kusema kwamba huenda huu ukawa msimu bora kwa Azizi Andambwile. Uliona nini? Kwa sababu tumeiona mechi ya Kigali, tukaiona Yanga Day, tukaona Ngao, tumeona jana. Uliona kitu gani mpaka ukahisi kabisa ya kwamba huenda Azizi Andambwile ndo anakwenda kuwaka msimu huu? Kwa sababu ndani ya muda mchache ulimuona ndani ya mechi ya Kigali tu, ukaniambia kwamba huenda hii ndio itakuwa kipindi ambacho Azizi Andambwile sasa anapasua na yeye anaondoka.
Ndio. Cha kwanza mchezaji mwenyewe kujitambua.
Ndio.
Ushanielewa, kama muda wote mimi nataka niwe tayari. Ukicheki ile mechi ya Kigali, Azizi Andambwile alikuwa tayari. Ile namba aliyocheza na kiwango alichokionyesha, unaona kabisa ile namba mona alifanyia haki kwa 90%. Je, ukimpa namba yake itakuwaje?
Wakati wewe unamchezesha center back hapa nyuma
Sijui unanielewa? Alafu kaenda kuifanyia haki kwa 90%.
90.
Je, ukimpa namba yake itakuwaje? Ushanielewa? Maana yake ni mchezaji ambaye yupo tayari.
Yuko tayari.
Sasa ule utayari wake mimi ndo nikaona kabisa sasa Andambwile hiki kitu alichokionyesha leo, ukiangalia kimwili, ukiangalia anavyochukua mali, ukabaji, ukiangalia tanki, nikaona Andambwile hapa sasa yupo tayari.
Ndio.
Na mchezaji mwenyewe kuto kujikatia tamaa. Yaani Andambwile sasa hivi ukimuona tu unaweza kusema hii chuma kama haijatoka Ivory Coast, umeona, basi hii chuma imetoka Mali au imetoka Ghana.
Unaona kabisa hakati tamaa. Ilikuwepo.
Yaani unaweza kusema chuma kigeni.
Tuki
Kwanza ukicheki ule black, alafu ile chuma imeenda juu.
au amevimba fulani hivi.
Umeona, alafu zile tani zake, upambanaji wake. Ni wachezaji wachache sana umeona wenye ubora kama ule wa Andambwile kwa hapa ndani kwetu. Kwa hapa ndani kwetu manake utamtafuta Yusuf Kagoma, umeona, utamtafuta Adolfu Mtasingwa.
Ndani kwetu.
Yaani ni wachache unawatafuta.
Ndio, ndio.
Ushanielewa? Wenye ubora kama wanaonyesha sasa hivi, umeona Andambwile.
Sawa sawa. Azizi Andambwile.
Kwa hiyo ule utayari wake Chagamba, alafu kaenda kucheza kwenye namba ambayo hana uzoefu nayo. Sawa, namba 6 unaweza ukacheza namba 8, unaweza ukacheza namba 4 na namba 5.
Ndio, kacheza namba 4, 5.
Lakini tulimuona Lydia Ucho mechi na Black mechi na Tabora, uliona alikuwa hana uwezo wa kucheza chini kabisa.
Alikuwa hawezi kucheza chini huku. Ndio, alikuwa hana uwezo wa kucheza chini.
Kila ukimweka chini anasogea juu kwenye namba 6 anasogeza timu. Kwa hiyo kuna gap kubwa. Au French Kola anafanya anavyotaka yeye. Kwa hiyo Andambwile unamuona kabisa ni kiungo wa chini, lakini ukimsogeza chini zaidi anacheza kwa maelekezo zaidi kama namba 4 au namba 5.
Lakini ana uwezo wa kucheza hata nafasi mbili.
Ukimsogeza juu anacheza kama namba 6, kama namba 8. Kwa hiyo ule utayari wake mimi niliona kabisa Azizi Andambwile msimu huu unaweza kuwa msimu wake bora. Na mimi kitu kikubwa sana ninachofurahi ni mzawa.
Ni mzawa. Hapo Miraji ndipo ambapo wengi wao wanakupenda. Lakini Miraji, tukirudi kwenye dakika 90 za jana, kulikuwa kuna kitu jana nimekisoma sana.
Ndio.
Umeona shape ambayo anaitengeneza Dumbi akiwemo uwanjani dhidi ya mawinga pamoja na striker. Umeiona ile shape Miraji?
Unajua Chagamba? Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja.
Kwa staili Yanga wanavyocheza kipindi cha kwanza na staili wanaocheza Yanga kipindi cha pili, wanacheza ni vitu viwili tofauti.
Kwa nini?
Cha kwanza, Yanga wanavyocheza wakimbii sana.
Ndio kipindi cha kwanza.
Ushanielewa? Ehe, na wanaongeza idadi nyingi sana kwenye lango la mpinzani. Maana yake unaweza ukafungwa mbali, unaweza ukafungwa karibu.
Ndio kafungwa karibu. Sumu wakaribisha.
Ushanielewa? Na wategemei sana cross. Ushasoma? Wanategemea ni mipira ya uwezo binafsi, lakini wapo kwenye shepu mona ya maelewano. Yaani uwezo binafsi, lakini wapo kwenye maelewano.
Ndio.
Kama Chagamba atapiga watu wawili, huo ni chenga watu wawili, huo ni uwezo binafsi.
Hiyo ni ya kwake.
Lakini mimi lazima nisogee pale, pasi itakuja pale. Kipindi cha kwanza ndo wanacheza hivyo. Kipindi cha pili wanajua kabisa we lazima utaongeza midfield.
Kwa sababu unajua umekamatwa kati.
Ukishaongeza midfield, mona kama walivyofanya wale jamaa.
Tunakimbia sasa.
Mona walivyofanya wale wa Angola, wale Wiliete. Ushansoma. Kipindi cha pili waliongeza midfield. Waliongeza kama watu watatu. Wakaweza kutoka nyuma kwa usalama. Wanasogea, wakataka kufanya ile mipira yao ya kukimbia.
Ndio.
Yanga wakasema tunafanyaje? Hawa sasa wanataka kukimbia kati kwa sababu walishaona pembeni ishakuwa issue.
Ndio.
Wakaongeza midfield, manake wapite kati. Ndio maana ukija kuangalia katika staili yao ya kutoka, lazima kipa aanze, namba 6 asogee, namba 8 asogee, wanataka kupita kati.
Ndio.
Yanga akaona sisi tukautanue uwanja.
Tuone tunafanyaje sasa. Ndio mnazo?
Tukautanue uwanja hapa kati tayari. Umeona washatuini, washajua tunacheza staili gani. Twende sasa tukatanue uwanja. Na hata sisi walitufanyia iko kitu kwenye dabi. Umeona eh? Hata kipindi cha pili.
Kipindi cha pili. Ndio.
Manake ukiwawini sana sana kati, umeona wanaenda kuutanua uwanja.
Wanakutanulia uwanja sasa.
Manake ukishatanua uwanja, wale watu ambao walikuwa pale kati hawana tabia ya kwenda kukaba pembeni nao kwenda kuutanua uwanja. Wakienda kujiforce, Yanga wanakuwa salama. Na Yanga akiwa salama ndo unakuta kama lile goli ambalo aliofunga Edmund.
Miraji.
Ushasoma?
Sawa sawa.
Maana yake wewe si unataka kuondoka kati.
Ndio.
Ushanielewa? Wao wanaanza kukukabia juu.
Huko huko juu ukifanya kosa tu imekula kwako.
Wakishaanza kukabia juu, ukishafanya kosa, wao wapo sehemu salama. Pasi ya kwanza, pasi ya pili, ukatili unaendelea.
Goli. Magoli yote mawili yalikuwa kupresia juu.
Ya, maana yake wale wanataka kukimbia, wale wanakimbia kupita, yani wanakimbia kupita ule mstari wa mwisho. Wakishaanza kupita mstari wa mwisho, wale ndo spidi inaongezeka.
Kazi unayo.
Kama haijapigwa kushoto, umeona haijapigwa kulia, au inaweza kapigwa pasi ya umeona ya kati kavusha, yani kavuka mistari miwili mpaka mstari mmoja. Maana yake ikivuka mstari miwili au mstari mmoja, Chagamba ni karibu sana unajua mtu kuingia kwenye box la mpinzani.
Box hapa mtu analiangalia.
Afu anaongezeka sasa idadi. Winga anafinya, winga anafinya.
Ndio.
Namba 9 ipo tayari, namba 10 ipo tayari. Mtu ambaye alovunja mstari wa kwanza unaweza kumkuta namba 8. Maana yake ndani hawapungui watu 6 7. Sasa Yanga waliwasoma kupitia ligi ya ndani.
Benchi la ufundi linachezaje?
Maanake benchi si lile lile, wanasajili takriban 7, hawana uzoefu mashindano ya kimataifa.
Watacheza vile vile walivyozoea.
Tuchukue ligi ya ndani kwenye ile michezo ambayo ya ushindani waliocheza zile dabi zao zile za ndani. Tuchukue tuwaangalie. Wakawajua staili yao, wakaenda kuwawekea midfield 4, wakauliwa kila kitu. Kuhakikisha 6 na namba 8 yao hawavuki mstari wa kati.
Aztembei.
Alafu sisi hatupungui takribani watu watatu wanne katika box la mpinzani.
Kule juu.
Na tunampa hali ngumu kwenye kutoka, tunamkabia juu.
Kila akianzisha mpira tuko naye.
Ndio maana kila akianzisha mpira analazimishwa abutue.
Wako nao.
Mona akibutua Yanga anakuwa salama. Andambwile anaokota, Dumbi anaokota, watu wanasogea.
Tunarudi taratibu.
Ushanielewa? Na ukija kuangalia Chagamba, kipindi cha kwanza Dube angefanya utulivu, Yanga alikuwa na uwezo wa kuongoza goli 4 mpaka 5.
4 kipindi cha kwanza.
Ushanielewa?
Ndio.
Lakini kuna kitu kimoja tunatakiwa tuwakumbushe Yanga.
Sawa.
Ushasoma ile tiba waliokuwa wanaotafuta msimu ulioisha. Umeona? Maana yake waje kuitumia msimu huu. Ushanielewa? Ile tiba mapema sana inaonekana bado hajaipata.
Tiba ipi Miraji?
Msimu ulioisha Yanga walikuwa wanatafuta tiba ya group stage. Umeona? Mchezaji ambaye wakwenda kuamua mechi namba 9.
Ndio, ndio.
Umeona? Tumeona mechi na MC Alger. Yanga walikuwa wanatafuta, umeona?
Ilivyofeli bila bila ile.
Yeni walikuwa wanatafuta chance hata moja tu Prince Dube akaamue mechi. Benjamin Mkapa.
Moja tu.
Ya, tunaona msimu huu Yanga wanachekelewa, wameshinda goli 3.
Ni kweli.
Tunakubali. Hakuna adui mtoto, wametengeneza nafasi nyingi, wamefunga goli nyingi.
Piga. Wametumia goli nyingi.
Si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini Chagamba unatakiwa ujiulize hizo nafasi nyingi nani na nani kapoteza?
Dube kapoteza takribani 6 za wazi.
Unakuta Dube peke yake. Dube kapoteza nafasi 6. 3 kaleta uchoyo, umeona? 2 kashindwa kutumia mwenyewe. 1 ndo kaenda kutumia. Chagamba hapa ni salama.
Ni kweli.
Umeona? Lakini haya mashindano unavyoona kama unavyopanda ngazi.
Hawa ni wile. Kadi unavyoenda juu
Umeona? Unaocheza naye mtu wa kwanza sio mtu ambaye unaenda kucheza naye mtu wa pili.
Na unacheza naye mtu wa pili hautokutana naye group stage.
Utacheza naye mtu wa pili, sio yule utaenda kukutana naye group stage. Mimi nilijua hii dawa Yanga walikuwa wanaitafuta msimu ulioisha, wameipata msimu huu kwa Boyeli.
Hata mimi pia.
Lakini naona Boyeli anaendelea kushika viatu vya Prince Dube. Na ukiangalia mwenendo wa Prince Dube, kama hajajirekebisha kazini kwake, umeona kama hakutakiwi kuchelewa, panatakiwa kuwahi na kufanya majukumu kwa usalama.
Hapa bana mjia. Kuna kazi.
Chagamba ya MC Alger tutakuja kuyaona Benjamin Mkapa, kwa sababu kuna kipindi
Yanaweza kajirudia. Unahitaji nafasi moja ukaushe mechi.
haitajiki Dumbia, kuna kipindi haitajiki Pacome, kuna kipindi haitajiki Patrick Israeli Mwenda.
Ndio. Haitajiki Pacome.
Yaani ule mstari wa kati Israeli Mwenda avuki. Umeona?
Inabidi wewe Dube
Sasa Dube ndio atapata chansi.
moja afu amalize mchezo.
Alafu hiyo chance yenyewe unaweza ukakuta bado ina ukakasi, yani anatakiwa striker mwenye ukatili na mwenye ubora mkubwa. Sasa kama unashindwa kuonesha ukatili kwenye nafasi za wazi, Chagamba, huwezi kuonesha ukatili kwenye nafasi ambayo ya kujificha.
Kwa hiyo Miraji, tukubaliane ya kwamba Young Africa ni wakatili eneo la mwisho, lakini kupitia midfielder sio striker.
Ndio maana walikuwa wanaongezeka watu wengi pale ndani. Kila mtu ana uwezo wa kucheza kwa ubinafsi na katika, lakini kwenye huo ubinafsi bado hapo kwenye shape ya timu.
Akafunga.
Manake Pacome hauwezi ukamwambia aje, umeona wewe kila ukipata mpira piga tu pasi ya ndani. Umeona wewe kikubwa cha kumwambia Pacome, wewe ni kiungo mchezeshaji, majukumu yako unayajua. Kwa hiyo anayajua. Mimi hapa ninavyomkwepa mara moja na Chagamba, hii pasi mimi naipeleka labda kwa Omari mara moja, au hii pasi naipeleka kwa Musa mara moja, inaweza kuwa salama.
Ndio, ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo anakupa bado yupo kwenye nini? Kwenye shepu.
Kwenye shape.
Akimtoka wa kwanza wa pili ni moja ya uchezeshaji, ni moja ya ushambuliaji. Alafu naangalia anapiga mwenyewe au anaenda kuleta ukatili kwenye pasi ya mwisho.
Ndio.
Ushanielewa? Sasa Chagamba, tunapoelekea, ushasoma, huu uwezo binafsi utakuja kukata.
Utakuja itabidi mtu mmoja sasa amue mechi.
Dube alifanya kwenye dabi, alipata nafasi ya wazi tu. Baada ya kupiga heda akaenda kupiga kwenye bega. Ushanielewa? Tukajua dabi kaenda kutuonesha jana. Kafunga, Yanga wameshinda goli nyingi. Lakini kwa mtu ambaye anayejua mpira, ushanielewa? Dube anahitajika kukumbushwa sana majukumu yake.
Anahitajika akumbushwe.
Au Boyeli anatakiwa kuyachukua madhaifu ya Dube kwenda kuyatumia, alafu kumrudisha Dube kwenye benchi kwenda kumwambia ile dawa ilikuwa inatafutwa msimu ulioisha, ile dawa ndio mimi.
Na nayo mimi sio wewe. Miraji, umuhimu wa nafasi moja labda nataka wakumbushe watu. Umuhimu wa nafasi moja tunayozungumzia hapa, umuhimu wa nafasi moja. Kuna vitu ambavyo ulishawahi kuvizungumza hapo nyuma.
Ndio.
Kuna watu walishawahi kupata nafasi moja wakapata matumaini upya ya kuishi. Wakumbushe watu Miraji, nafasi moja tukizungumzia huwa ina maana gani kwa striker akiitumia?
Chagamba, nafasi moja kwa striker akiitumia kuna faida mbili. Cha kwanza, kaenda kutimiza majukumu yake, kwa sababu kazi ya striker ni kufunga tu.
La kwanza hilo. Asifiwi kwa mikimbio Miraji.
Ushasoma. Cha pili, ushanelewa, kaenda kutimiza malengo ya timu.
Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa.
Ni kweli.
Malengo ya timu tunahitaji goli moja tuende group stage.
Ndio.
Umeona? Wewe umetimiza malengo yako na klabu umetimiza.
Na imetimiza malengo yake.
Ya, ushanelewa.
Ndio.
Hiyo ndo faida ya nafasi.
Moja.
Hiyo ndo faida ya nafasi moja. Na uzuri wa nafasi moja, umeona, na inaleta faraja, akatimize ile nafasi striker.
Kabisa, yani unasema kwamba mwenye majukumu yake kakaa kwenye majukumu.
Sijui unanielewa. National Ahli, umeona, anakuja Benjamin Mkapa, anacheza na mnyama.
Ndio.
Tulimfunga goli kama dakika kama sio 78 kama 75. Goli anafunga Meddie Kagere.
Ile ya hivi.
John Bocco anapiga
Anampa kwa kifua ile.
anapiga eda, anapiga pasi ya eda.
Alipiga header, assist ya header ile.
Afu Meddie Kagere akajikunja kama acrobatic ndogo hivi. Sijui unanielewa.
Ndio.
Nafasi.
Moja.
Umeona, aliyotoa pasi ni striker, aliyefunga ni striker.
Aliyefunga ni striker.
Mechi imeisha. Mechi acha ile Miquissone kabla game ile nyuma tulicheza na National Ahli.
Imeisha.
Kama unakumbuka Chagamba, ndo tulikuwa kundi moja na FC Vita.
Ile ya 5-5 home and away.
Alivyokuja hapa National Ahli tulianza kumfunga goli moja, goli alifunga Meddie Kagere.
Miraji pia umenikumbusha kuhusiana na TP Mazembe.
Greba.
Ndio. Nafasi moja tu wanayanga wakarudi kwenye matumaini yote sasa.
Ushanelewa? Nafasi moja, Yanga akarudi kwenye matumaini yote.
Na huyo huyo Dube ndo aloihangaikia.
Sijui unanielewa. Goli alifunga huyo huyo Dube. Lakini ukija kuangalia ule mchezo, umeona Yanga alianza kwa presha kubwa sana walivyokuwa Kongo. Na Mazembe walikuwa na force sana matokeo kipindi cha kwanza.
Ndio.
Na kweli wakafanikiwa kupata goli la mapema.
Wakafanikiwa wakapata.
Ushanaelewa?
Ndio.
Na ukija kuangalia dakika za jioni Mazembe waliona mechi washakausha, ingawa walitengeneza nafasi nyingi wa kutumia, lakini Yanga hawakukata tamaa kama ngamia kwenye safari yake kwenye jangwa.
Yaani tunakaribia kutoka
Ushanaelewa? Dube huyo huyo akaenda kufufua matumaini Yanga kwenda kupita kwenye group stage.
Kwa hiyo anajua.
Kwa hiyo anajua umuhimu wa nafasi moja.
Ndio.
Ushanaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kama anajua, mona Roma nikaona, mona na viongozi wengine wameona kuhusu Yanga alivyocheza, nafasi za Dube. Kwa hivyo vitu vyote vingine anavisoma, vingine anavisikia, vingine hapo hapo kambini anaelekezwa. Kwa hiyo kama atashindwa mona kuvifanyia kazi, basi Yanga atakuwa hajapata tiba, kwa sababu ukimwangalia huyo mtu ambaye anayecheza anatimiza majukumu yake kwa asilimia chache.
Ndio.
Huyo mtu ambaye kaletwa mbadala wa yule ndio acheze kabisa. Sasa tiba itakuwa ipo wapi?
Miraji hawa
Lakini ukiangalia kwenye upande wa midfield, Azizi Andambwile anaanza vizuri. Umeona? Anaanza vizuri.
Vizuri.
Ukija kuangalia kwa mechi alizocheza, unaona kabisa, umeona kama ataendelea kupata utulivu, ataendelea kupata nafasi, akiendelea kuaminiwa. Ushanielewa? Atakuwa mlisi sahihi sana wa Khalid Aucho.
Miraji nimemwona Karanga jana, mzee wa cross. Yeye anajuaga cross tu kokote tu anawaza cross, lakini Miraji
Chagamba yule ni hatari sana akivuka mstari wa pili, lakini jana aliamba baba, wewe utazuia kwa sababu Chagamba, yani Yanga ukimwona Israel Mwenda anafanya utulivu sana kwenye boksi la mpinzani na anafanya utulivu sana kwenye boksi lake yeye la kwanza.
wamemshikilia huko huko.
Chagamba, hiyo mechi mwanangu wewe hata ukipata suluhu sidhani.
Kwa sababu hapo manake upande mmoja umeshauua tayari.
Sidhani. Israel Mwenda ukitaka kumpa kazi ngumu kama tulivyocheza sisi dabi, unahakikisha avuki ule mstari wa kwanza kipindi cha kwanza. Yaani mpe mazingira magumu kipindi cha kwanza. Umeona kipindi cha pili atakuwa anakwenda kwa kusuasua.
Yaani ana dash.
Yeye atakuwa kama hajiamini. Lakini kama kipindi cha kwanza na utawala mchezo, cha pili balaa.
Miraji, haujakutana na Moussa Balla Conte Dizonga kweli? Kamba cheupe labda. Small Planet.
Subiri nikwambie kitu Chagamba. Moussa Balla Conte Dizonga bado hajaenda.
Hajaenda.
Mikumi bado hajaenda.
Hajaenda.
Ushanielewa? Unajua Chagamba, Moussa Balla Conte mimi sijamkatia tamaa.
Sawa, lakini
Kwa sababu nimeona wachezaji wengi sana, umeona, wenye staili kama Moussa Balla Conte wanahitaji vitu hivi, nafasi kuaminiwa.
viwili.
Sisi tushakuwa naye Taddeo Lwanga.
Sawa Miraji yake. Huyo
Umeona, na hatua mwisho tukaikumbuka hela yetu. Tushakuwa naye Fraga. Hatua mwisho tukaikumbuka hela yetu.
hela.
Tushakuwaga naye James Kotei. Kotei unavyomuona wewe Chagamba, unavyomuimba, hakuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza.
Lakini yule alikuwa na watu.
Kotei alijitafuta kama Luis Jose Miquissone. Huyo Kotei unazungumza alikuwa na watu, kwani Yanga pale hakuna watu?
Miraji pale Yanga ametoka Khalid Aucho. We.
Sawa, yule alimkuta Mkude, si ndio?
Ndio alikuwepo bado.
Hatukatai, si ndio? Hatukatai. Lakini sasa hivi si Andambwile anatoa bato?
Yaani Miraji wewe hujaelewa. Kuna ni kweli lakini
Abuye si anatoa bato? Kwani umeona kina Abuye wale? Si umeona sasa hivi Mudasiri achezi? Maana yake unajua ubora wa Andambwile. Maana yake Andambwile angekuwa mwenyewe yupo kwenye ubora, maana yake chini pale angeshuka chini ujue.
Duke angecheza hapa, juu angecheza Mudathiri.
Kwa hiyo naye vile vile watu kafanya nini?
Yaani Miraji.
Kawakuta. Chagamba, umemwona yule Balla Conte? Sawa. Watu sasa hivi wanamaliza maneno, wanafanya nini, wanafanya nini. Lakini mimi nitakuja kumaliza maneno kwa Balla Conte msimu huu wote utapoisha, kwa sababu ni mchezaji ambaye kasajiliwa akiwa tayari, ni mchezaji ambaye kasajiliwa kwenye target kubwa sana mashindano ya kimataifa. Umeona? Lakini kama hajatoa msaada wowote uliokuwa mkubwa kwenye mashindano ya kimataifa mpaka msimu utapoisha, mimi ndo nitamzungumzia Balla Conte kama Yanga kafeli. Lakini kwa sasa hivi kwa michezo hii bado mimi Balla Conte mimi bado sijamkatia tamaa, bado.
Lakini Miraji sawa, lakini mimi nahisi mimi nitaanza kufuatilia nyendo zake. Nikutana na Eddy Zonga na kutumia picha.
Bado. Wewe ukishaona tu ile rasta yake imebadilishwa mtindo afu imekuwa nyeusi, unajua huyo kashaanza kwenda kitambaa cheupe. Lakini sasa hivi ukiangalia ile rasta yake unaona kabisa ina mawazo ya benchi. Rasta ina vumbi ile ya Balla Conte hiyo.
Nimeiona akifanya hivyo.
Umeiona? Ehe.
Ina vumbi.
Si umeona hata ndevu hazina shape zile.
Anasahau kunyoa.
Unaona? Sasa ile ni hatari. Umeona? Yaani benchi linamchanganya.
Benchi linamchanganya.
Lakini ukishamuona sasa anaendelea kukaa benchi, lakini rasta ipo kwenye mtindo mwingine black. Umeona ndevu ipo kwenye ile unyama.
Ujue tayari. Ujue tayari.
Hapo baba inataja kumtafuta.
Tunakutana naye nyumbani.
Zitavuja zenyewe.
Yaani unafikiri unaja kumtafuta? Zitakuja zenyewe.
Wewe
Kuna mchezaji mmoja Yanga. Kuna mchezaji mmoja Yanga.
Ndio.
Na kuna mchezaji mwingine tena yupo Yanga, apati nafasi. Yule akipata nafasi, huyo mchezaji kwa sababu anachelewa kulala na hata akisafiri anatamani wawahi kurudi, anaenda kupoteza nafasi.
Nishamjua.
Anaenda kupoteza nafasi.
Na sasa hivi kiwango chake chenye kiko hivi.
Mimi nakwambia wewe, angalia hata sasa hivi kiwango chake.
Kiko kwenye mlima wa Bamia ule.
Angalia hata kiwango chake. Anajitahidi kuforce, kuonesha yeye, lakini kuna kitu anakosa.
Aonyeshe vile ambavyo alikuwa anaonyesha msimu uliopita.
Kwanza pulling ya kutosha anakosa.
Ndio. Pili, fiziki.
Pili, sasa hivi hata ile physical ukimfanya hivi tu, ushanielewa, na zinavuja zenyewe.
Fiziki imeanza kukataa, imeanza kukubali sasa hivi. Inakuja afu yani
Sasa kuna mwamba mmoja akija kupata nafasi ni bwa mdogo, akili nyingi, umeona?
afu yani ana maarifa mengi, nguvu kidogo.
Akili nyingi, umeona, na ana tabia kupiga kama Andambwile. Akija kuaminiwa, oya Chagamba, ai
Mimi nataka niwafungulie kodi. Kuna mchezaji Miraji alisema kwamba hakuamini kama atakuwepo hivyo, anaenda kumtoa nambari 1 jumlisha 0 yule.
Utajua wewe mwenyewe. Mimi sijataja namba na wala mimi sijataja namba na sijataja maeneo.
Mimi nimesema 1 jumlisha 0. Kile chuma sasa hivi.
Lakini mwanangu Andambwile, Patrick Israel Mwenda, big up. Na kapteni jana katulia.
Kapteni jana nimemuona.
Yule sasa ndo lao kapteni. Mimi ndo nataka vile. So wewe kapteni unasubiri wenzako washafuja jasho, ukifika hapo big up, big up, big up.
Unafanya hivi.
Big up. Huo shamba huo. Kapteni unatakiwa unatoka pale.
Uwepo kwanza uanze.
Yeye ndio unapiga makofi wao mwanangu. Safi sana, safi sana. Hiyo ndo upo ndani.
Umo ndani.
Unaenda kuwapongeza wanao Israel Mwenda.
Ila Miraji
Lakini wewe kapteni, wewe bibsi yako kila siku mwanangu imekauka tu, inakuaje?
ila Miraji tuseme tu
Bibsi ya kapteni inatakiwa ilo jasho.
Miraji
Jezi ya kapteni inatakiwa ilo jasho. Aiza akitoka dakika 80, yani lile jasho dakika 10 mpaka dakika zinaisha, bibsi inavuja jasho tu.
lakini Miraji tuseme ule kweli, kama unashindwa kucheza dhidi ya Wiliete SC, jitafakari.
Chagamba, kucheza na timu ambazo huzijui ni ngumu eh?
Sawa, lakini mchezaji ameshindwa kucheza.
Zile kucheza kwa sababu si mifumo inapoingia ndio maana mnawakamata. Lakini kucheza na timu ambayo hamuijui kwenye mashindano ya kimataifa, ushanaelewa? Alafu inakuja kubadilika ndani ya dakika 90 au dakika 45. Shughuli yake ni ngumu. Kuliko sasa hivi unacheza kama na National Ahli, unajua kabisa ushasoma Zizi anachezaje, sijui unaona Dieng anachezaje, sijui unaona Abdul Fatah anachezaje, unakuwa unajua. Ushanaelewa, kuliko unaenda kukutana na viumbe mbona havina uzoefu au vijui, afu vimekuja kuwaka.
Uvijui, hujawahi kuviona. Alafu vimekubadilikia humo humo.
Afu vimekuja kuwaka. Ule mchezo unauona rahisi kwa sababu Yanga mifumo yao imekubali. Umeona? Wallet, umeona? Umeona? Nini? Mifumo yao imefanyaje?
Imekataa.
Imekataa. Ndio maana una mchezo sasa pale unatakiwa msifu Roman, na mimi nakwambia Chagamba, Roman bado hajaijua Yanga. Akija kuijua Yanga,
Wenyewe hawamtaki kwanza. Lakini leo ndo siku ya kumuona Tayaone kutoka pale Gaborone Miraji.
Taya aone mwamba mmoja anavaa jezi namba 10 huyo. Yaani huyo Taya aone, yani kama unavyomuona Mzize, ukimweka namba 10 Tawile, ukimweka namba 9 Tawile.
Ukiweka 9 tuende.
Kama unavyomuona Mzize, ukimweka pembeni Tawile, ukimweka pembeni tena Tawile.
Mzize.
Yaani kiufupi pale kote mbele anacheza. Sijui unanielewa? Kote pale mbele anacheza.
Anacheza.
Yaani kama unavyomuona Mzize, ukimweka namba 9 Tawile, ukimweka namba 10 Tawile, ukimweka 7, ukimweka 11. Huko kote ana hatari na anakuweka.
Bwana, mimi na Miraji mara moja kutoka maeneo ya majirani zake, maana ilipo kamera ndiko kuna ukuta wa majirani zake wanaocheza saa 12 leo.
Kila laheri, kila laheri kwa jirani leo. Kila laheri.
Mimi na watu mimi na
Jirani anaanza, afu mnyama anaenda kunguruma ndani ya Botswana, Francistown. Jana nimeongea na mwanangu Bobo, anaambia mara moja, oya, yani hapa kwao kama kwetu tu.
Bwana, mimi niseme
Yani kwao kama kwetu, yani hao wabongo kama hapo TZ, hapo Francistown.
kwa hamna walichokimbia.
Yani so wametoka kwenye so pale, wametoka Gaborone, wametoka South Africa, sijui unanielewa, wengine wametoka Msumbiji, wengine wametoka Zimbabwe, wabongo wanaenda kuifuata mechi.
Wanaifuata mechi hiyo hiyo.
Kwa hiyo jana nimeongea sana na Bobo, anaambia mara moja kwao kama kwetu tu.
Mkimbilie wapi? Wanakuja hapa hapa. Na Bobo na Simba yake.
Nikamwambia vipi maandalizi? Akaambia mara moja, kwani una hofu na Simba kimataifa? Nikamwambia mimi wala sina hofu.
Hofu.
Sina hofu na Simba kimataifa. Ila nauliza tu usalama upo wa kutosha? Anaambia amini. Vile vile tu.
Mimi bwana nina matumaini makubwa na Singida Black Star pamoja na Azam. Hizi ndo timu ambazo natamani sana nizione zimeingia makundi, kwa sababu hizi ndo timu ngeni nataka tuone ladha yake makundi inakuwaje. Tumeshuhudia kwa Namungo, tulimuona Biashara japo alishia njiani, lakini nikushukuru sana kwa kutufuatia mimi pamoja na Miraji mara moja kutoka maeneo ya nyumbani kwake kabisa, maeneo ya kujidai huku tuko tunawezesha na baba ya bima nchini Tanzania MJ Insurance, ambao hawa wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara, bima kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa ndani ya Afrika Mashariki. Hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam pale Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao wote ambao wanapatikana Tanzania, unaweza kupata bima kupitia wao. Sasa kwamba tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambaye huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, makao yake makuu yakipatikana Ilala, mtaa Tanga na Arusha, na hapo ni jijini Dar es Salaam. Lakini pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Nilikuwa na X Factor Miraji mara moja, tumemaliza kwa leo. Tukutane kesho Mwenyezi Mungu akijalia uhai na uzima, baada ya kumuona mnyama Azam pamoja na Singida Black Star.